Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nyingine tena hii hapa ya Jumamosi ya Sabato nzuri kabisa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2018 tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambapo huwa nakusogezea magazeti mengi ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania, mpenzi mtazamaji. Na nisipoteze muda nianze kukuletea sasa vichwa vya habari vya magazeti yetu, nikianza na gazeti la Uhuru ili hapo anakuambia aliyevumbua Tanzanite aula JPM aikalia koni Tanzanite, Tanzanite 1 ukurasa wa 4 unaweza kukutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia wabunge darasa la 7 waondolewe Msukuma. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia nakwambia Dr. Shein ahimiza sera ya diplomasia ya uchumi. Alafu kwa juu hapa nakwambia Mongella avunja mkataba ujenzi wa hospitali Buchosa. Ukurasa wa 8 unakutana hii hapo habari. Pia nakwambia Trump ashangaa malipo ya wakili wake Man City pamoja na Man United nani kapasua leo, kupasua leo. Pia nakwambia Yanga piga wanabeshi wahabeshi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru na pichani hapa anaonekana rais huyu hapa JPM akiwa na huyu hapa aliyevumbua haya madini ya Tanzanite mpenzi mtazamaji siku ya jana. Ukiligeuza katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Yanga piga mahabeshi. Pia nakwambia Bosu ageuka msaliti. Pia nakwambia Michael Wambura Chali anakwambia Manchester City Manchester United nani kupasuka leo. Pia nakwambia Roma amvaa Balotelli. Alafu anakuambia hapa kwamba Angelina Jolie afurahia Useja. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru katika kurasa zake za nyuma hizi hapo. Nikamate gazeti jingine ili hapa ni Tanzania Daima anakuambia matibabu ya Lissu ngoma nzito, matumaini ya bunge kulipia gharama zake yafifia, familia yaendelea kupigania haki yake. Pia anakuambia kanuni za makosa ya mtandao hatari tupu. Ukurasa wa 3 unakutana hii hapo habari. Pia nakwambia Kafu waunga mkono tamko la TEF. Pia nakwambia mwanamke atolewa mswaki tumboni. Alafu nakwambia serikali yafukua makaburi ya mabilioni ya CIS, wafanyabiashara maarufu waliohusika wapewa siku 30 kurejesha. Ukurasa wa 5 pia unakutana hii hapo habari. Pia nakwambia kiama kingine chaja. Alafu kwa juu wanakwambia wasiojulikana wavamia kijiji na wateka watu 6. Pia nakwambia mgunduzi wa Tanzanite azawadiwa milioni 100. Alafu pia nakwambia Wambura agonga mwamba TFF. Pichani hapa anaonekana Mheshimiwa Tundu Lissu katika matibabu yake, anakuambia ngoma nzito. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti la Tanzania Daima anakuambia Wambura agonga mwamba TFF. Mwanaume kazini leo, wanaume kazini leo, ngoma Tambwe waumia tena. Hapa anakuambia Harmonize na mheshimu uamuzi wa Zari. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima. Sasa nikamate Mwananchi wanakuambia Magufuli ahidi neema kwa vijana 2000 JKT ni walioshiriki kujenga ukuta Tanzanite Mererani, ampa ugunduzi wa madini hayo milioni 100. Pia nakwambia marais wawili wa zamani wafungwa, Zuma atinga kortini. Pia nakwambia po waziri Ummy, mpango wa afya kwa wote ni gharama lakini inawezekana. Pia hapa nakwambia wabunge wataka watumishi darasa la 7 kurejeshwa kazini. Pia nakwambia baba yake Nondo afunguka uraia wa mtoto wake. Pia nakwambia maisha ya Abed Amani Karume, historia isiyochosha kuisoma. Alafu anakwambia majina wanayopewa watoto kuwarithi kisaikolojia.
Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza kwa nyuma hapa nakwambia macho yote kwa Ajibu Busitwa leo. Pia nakwambia Kidunda adundwa ngumi michezo ya madola, Wambura mambo magumu adai hajakata tamaa. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji katika kurasa zake za nyuma. Sasa nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapa la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania hapo nakwambia JPM amfuta machozi mgunduzi wa Tanzanite, Zuma watajuta kunishtaki. Nakwambia Bashe ataka uchunguzi kijana aliyeuawa Mbeya. Pia pichani hapa anaonekana JPM akiwa amekaa na huyo hapo mzinduzi wa madini ya Tanzanite, na mbele pia hapo kwa chini anaonekana huyo hapo Rais Zuma wa South Africa ambaye amepelekwa mahakamani siku ya jana, mpenzi mtazamaji, kujibu mashtaka haya hapo mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti la Nipashe, kumlazi ni gazeti la Udaku hili hapa. Gazeti la Udaku hili hapa ni gazeti la Amani. Risasi wenyewe wanakuambia siri bata za Zari Dubai za fichuka, gharama za hoteli aliyofikia usipime. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia nakwambia wakati akienda kutoa mahari bwana harusi afariki, ni siku chache kabla ya ndoa, bibi harusi ashuhudia kifo chake. Mpenzi mtazamaji, anaonekana huyo hapo bwana harusi ambao kabla alipokuwa anakwenda kutoa mahari akawa amefariki. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa wa nyuma gazeti hili hapo la Risasi wanakuambia Tunda apigwa marufuku video queen. Anakuambia madai ya ufisadi wa pesa zao wananchi wakinukisha ofisi za serikali. Timbuli timbuli laibuka, mwenyekiti wa mtaa afunguka. Pia anakuambia mama asimulia bintie alivyobakwa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Risasi. Ni gazeti la Udaku hilo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine la Udaku, ni gazeti hili hapa la Sani. Gazeti la Sani mpenzi mtazamaji wanakuambia waraka wa maaskofu watua Vatican waanza kuoneshwa ulimwengu mzima. Hapo nakwambia Nandy atakiwa kuvunja penzi lake na Ruge. Ni baada ya kuomba ushauri wa jinsi cha kufanya. Watu sasa wamshauri avunje uhusiano na Ruge. Alafu nakwambia dereva wa Lissu atoweka ghafla. Afu kwa kuligeuza kwa nyuma gazeti la Parasani kwa upande wake wa nyuma wanakuambia maiti ya Goma kuingia kaburini kwa saa 5. Alafu pia nakwambia mrembo adai kumpachika mimba Wema. Pia nakwambia Kajala akili kupachikwa ujauzito. Pia nakwambia Rakeli adaiwa kubaka kitoto cha miaka 14. Pia nakwambia Lulu naye atoa waraka akiwa gerezani. Hiyo ni gazeti mpenzi mtazamaji Rasani, ni gazeti la Udaku hili hapo. Sasa mpenzi mtazamaji, nikuletea magazeti ya michezo. Katika magazeti ya michezo nikianza na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji, sio gazeti nyingine, ni gazeti la Champion. Gazeti la Champion nakwambia Mkude, gari limewaka, hata kafu wakiwabeba wanatokaje sasa? Nakwambia Boso auza siri za Yanga, Lwandamina abadili mfumo. Pia nakwambia ndani toleo maalum la Barcelona. Pia nakwambia hapo Wambura imekula kwake mazima. Pia nakwambia Mfaransa ashusha striker mbadala wa Boko pamoja na Okwi. Mpenzi mtazamaji, hilo gazeti la Champion, nadhani hapo tukulicheki katika kurasa zake za nyuma. Katika kurasa za nyuma Champion anakuambia Guardiola tunachukua ubingwa mbele ya Mourinho. Hapa nakwambia Wenger yupo serious Europa. Alafu nakwambia hapa Alonso Hispania itatwaa kila kitu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la michezo, ni gazeti la Champion ili hapo mpenzi mtazamaji. Na sasa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikuletee gazeti jingine tena ili hapa la Mwanaspoti. Wanakuambia wepesi tu watatulia mapema, mabosi wa Simba wa haha kimenuka, Wambura TFF mbele kwa mbele. Pia nakwambia Pro Gym haitaka Yanga. Ukiligoza katika kurasa za nyuma wanakuambia hapa ni fainali. Hapa nakwambia continue au aishawishi Baka imchukue Sara. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa Jumamosi nzuri ya Sabato. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, cha kulifanya wewe ni kulibonyeza ile hapo neno Au kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya kulibonyeza tu ili hapo, na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hapo, na utakuwa unapokea magazeti kila siku hapa hapa katika channel yako nzuri ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumamosi njema na asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.